Kisha habari ya kumwamini Mungu na kumpa mizigo yetu atubebee katika jina la Yesu. Na katika neno ambalo Bwana amenipa liko katika kitabu cha Warumi, tasoma Warumi 4 na tutaanzia mstari wa 3. Inasema, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu katika asubuhi ya leo linaongea kuhusu habari ya imani. Tukimwamini Mungu kuna mambo ambayo tutaweza kuishi kwayo. Na katika Biblia inatuonyesha kwamba baba yetu Ibrahimu alimwamini Mungu, na kwa sababu ya imani yake Mungu alimhesabia haki, ya kwamba alipomwamini Bwana, ya kwamba mambo yake akayapeana kwa Mungu wa mbinguni. Alimwamini pasipokuwa na shaka, na akamwamini kwamba yeye ni muweza wa yote. Biblia inasema kwamba mtu ambaye anamwamini si kwa sababu ya kazi anayofanya, lakini kwa sababu ya imani katika Mungu, Mungu hujalia watu wake neema. Biblia imesema yule anafanya kazi, na katika kazi hiyo anahesabiwa kuwa ako na deni. Bwana asifiwe sana. Hii inaongea habari ya kazi ya imani, haiongei habari ya kazi tunazozifanya, lakini inaongea habari ya kazi ya imani. Maana ukishamwamini Yesu, ukishamwamini Mungu, lazima moyo wako sasa utembee katika habari ya kuamini kazi ambazo yeye ana uwezo wa kuzifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo huyu Ibrahimu alimwaminia Mungu ya kwamba ana uwezo wa kumpa baraka, wa kumpa neema, wa kumsaidia wakati wa mahitaji, na hitaji lake akajua kwamba Bwana atakapolijua kwa wakati wake atalishughulikia na atapata neema ya kumsaidia kupata kile ambacho Mungu amemwahidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii haki. Kisoma mstari wa 7 na wa 8 inasema kuna neema ambayo Bwana anaachilia mbele ya watu wanaomwamini, na inakuwa sasa ya kwamba kile ambacho kizuizi ambacho kinamzuia Mungu asifanye kazi katika maisha ya watu, mojawapo ni dhambi, kwa sababu inaposimama inazuia imani kufanya kazi katika maisha ya watu wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesitirika, na pia yule mtu ambaye Mungu hamuhesabii dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hivyo tukishika imani mbele za Bwana, tunapoendelea kumwabudu, tunapoendelea kufanya kazi ya imani katika maisha yetu, kuna kitu ambacho Bwana anaangalia wakati tunamwamini, wakati tunamtafuta, wakati tunamuita, kwa sababu sio kazi zile tunafanya, lakini yeye huachilia neema kwa wale watu ambao wanamuita kwa haki, wale watu ambao wanamtafuta uso wake katika njia ya imani. Hawa wana uwezo wa kumuona yeye, kwa sababu Mungu huonekana katika njia ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba kazi tunazozifanya katika imani, katika wokovu, wakati watu wanafanya mambo wanafikiri haya ndiyo yanaweza furahisha Mungu, lakini wamesahau ya kwamba wokovu hupatikana kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na ndiyo maana Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi katika imani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapomwamini Mungu, kuna mambo ambayo yanaambatana na habari ya imani tuliyoamini katika yeye. Na maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu akamwamini yeye na yeye akahesabiwa haki. So wakati unamwamini Mungu, wakati unaamini katika neno lake, wakati unaamini katika wokovu wake, utatembea katika njia ya imani, katika mwenendo wa utakatifu, katika mwenendo wa kukamilishwa na Bwana, kwa sababu yeye angependa sana awe Mungu wa karibu na wewe, awe wa kukusaidia, awe wa kukubebea mzigo, awe wa kukupeleka katika hatua za juu. Lakini heri mtu huyo, Biblia imesema, ambaye Bwana hakumhesabia kuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposimama katika barabara ya imani, wakati tunaendelea kumtumikia huyu Yesu, wakati tunaendelea kumtafuta yeye, kuna mambo ambayo yanaweza kufunga milango, yanaweza tuzuia wakati tumetoka katika nafasi ya Mungu, na katika mioyo yetu nafasi ya imani tuliyo nayo katika Bwana inapata kukosa kufanya kazi katika njia iliyo sawa, kwa sababu Mungu anataka imani yetu itusaidie. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati unaweza tembea uone kwamba mambo ambayo unakutana nayo na hali ambazo zimekuzingira zinakutia hofu, zinakutia shaka, zinakutia wasiwasi, lakini kwa Mungu, Mungu anasema kwamba walio na imani watakuwa wajasiri. Haleluya. Biblia inasema watakuwa wajasiri, ya kwamba watasimama, watatembea. Na unajua Ibrahimu alimwamini Mungu, si kwamba hizo shida hazitakuja. Neno linaniambia hata yeye alikuwa na wasiwasi wakati mwingine, lakini Mungu anamtokea, anamwambia wewe usiogope. Haleluya. Neno linasema Ibrahimu aliishi kwa imani na alihesabiwa kuwa haki mbele za Bwana. Lakini wakati mwingine katika uhalisia wa kimwanadamu unaweza angalia hali, unaangalia mambo, unahesabu, unaona vile umetembea, vile umemngoja Bwana, vile kile umetegemea kije, unaona ni kama kwamba kimekawia, unaona ni kama kwamba Mungu amenyamaza, lakini hakuwagi amenyamaza, anaendelea kukitengeneza, ndio kwa wakati wake akiachilie kikiwa kikamilifu katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata Ibrahimu alisumbuka akiwa mwenye imani, bado amemwamini Mungu, lakini nashukuru Mungu maana yeye ni Mungu ambaye anatupa neno lake. Wakati wa discouragement analeta neno lake, linatu encourage, linatupatia nafasi ya kuinuka tena na kumwomba yeye na kumwamini yeye na kumtafuta yeye, kwa sababu yeye ni Mungu katika maisha yetu. Kitabu cha Mwanzo 15, Mungu anamwambia Ibrahimu usiogope. Don't fear. Why? Because fear bring down the power of faith. Kwa nini? Kwa sababu uoga ni adui, ni silaha kubwa ambayo adui anatumia kuleta imani za wapendwa chini. Waliotegemea Mungu, waliomwamini sana, wanakuwa na kitu kinaitwa uoga, Na uoga unawaleta chini katika habari ya kumwamini Mungu. Lakini tunaona Mungu akimwambia Ibrahimu, usiogope kwa sababu wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza, neno la Mungu likamtokea Ibrahimu, na hivi ndivyo neno linasema ya kwamba baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba katika mambo ambayo na katika ahadi ambazo alikuwa amemwaminia Mungu, alikuwa amengojea ya kwamba Mungu wa baraka ataweza kumbariki, Mungu ambaye anaachilia uwezo ataweza kuachilia katika maisha yake akapate baraka ambayo alikuwa amemwaminia Mungu ya kwamba angeweza kumbariki nayo. Na katika hali hiyo Biblia inaonyesha kwamba huyu mzee alifika mahali akaogopa, akashindwa kunaenda namna gani, akaona ile kitu ambacho Bwana alikuwa amemwahidi bado hakijakuja, hakijatimia. Hapa baraka Bwana alimwambia atambariki na mtoto, na akamwamini na akaachia moyo wake kwa Mungu, akampa nafasi Mungu. Lakini hapa anaonekana katika hali ya wasiwasi, anaonekana katika hali ya kuogopa. Hapo ndipo Mungu akatoka katika neno lake. Biblia inasema kwamba akampa neno lake katika njozi akisema, usiogope. Haleluya! Usiogope Abrahamu, kwa sababu wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Haleluya! Kwa hivyo kumbe watu wenye imani, watu wenye imani kumbe wanakuwa thawabu kubwa mbele za Bwana, ya kwamba Mungu anapowatazama vile wamemwamini, anaweza kuwasaidia, anaweza kutembea pamoja nao, anaweza kutetea hali zao. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamtokea Abrahamu, maana alikuwa sasa ameingia katika level ya kimwanadamu, anahesabu, anaona hii maneno Mungu alisema na mimi. Ametembea, ameona imekaa, ametembea, ameona imekawia, anaona kama mtoto hakuji, akaanza kusumbuka moyoni, akaanza kusumbuka katika maisha, akaingia na uoga, akaanza kuogopa, akasema ama ni mimi nilisikia vibaya sauti ya Mungu, ama ni mimi nilisikia Mungu akisema mambo ambayo hakuna. Na hapo ndipo sauti ya shetani ama adui anangojea sana wakati wa uoga wako akunyang'anye kile ambacho umeshika, lakini maandiko inasema shika sana kile ambacho uko nacho, ile muovu shetani asikunyang'anye. Kwa hiyo wakati wa uoga ndio unaweza kusikia Mungu ako mbali, ni kama Mungu amekuacha, ni kama Mungu hashughuliki, ila katika imani Mungu yuko karibu na sisi sana na anataka kutusaidia. Kwa hiyo Ibrahimu akaambiwa usiogope, usiogope kwa sababu wewe ni thawabu kubwa sana kwangu. You are a great reward. Haleluya. Ya kwamba Mungu anakuona ukiwa mwenye imani, anakuona kwamba unafaa kupatiwa kile ambacho unataka kutoka mikononi mwake. Lakini nguvu za uoga zinafupisha imani, zinafanya watu wa Mungu wakose kuneemeshwa na kupata hiyo baraka ambayo Bwana ameahidi kuiachilia katika maisha yao. Biblia imesema kwamba yeye afanyaye kazi anakaa akiwa mdeni, lakini yeye asiye, Mungu anaachilia neema. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha katika kazi ya kiungu ambayo tunaitegemea kuna neema Mungu haachilia kwa wanaomwamini yeye Kristo, wanaojua kwamba yeye amesimama katikati yao na Mungu, Ili wakapate access ya kupokea vipawa ambavyo hawakustahili kuvipokea. Na Roho Mtakatifu anaziendea, anazifunua ndani ya maisha yetu. Kile ambacho analeta ni ujasiri ya kuelewa we are the children of God, sisi ni wana wa Mungu katika imani, na tuna haki ya kurithi zile vitu ambavyo Mungu ameahidi kupitia kwa neno lake. Ile vitu Mungu ameahidi kupitia kwa ujumbe ambao anatuma kwetu, tuna haki ya kuvipokea. Lakini adui kitu analeta, analeta mashaka, analeta hofu katika mioyo ya watu, analeta kuogopa, wasisimame na imani. Huyu ndugu akaambiwa usiogope, God sent a message. Alituma neno lake katika maono, akamfunulia ya kwamba usiogope Abrahamu, maana wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Lakini vizuri kujua kwamba katika imani kuna habari. Unajua walipoongea, ukienda usome hapo chini, alimuuliza sasa, wewe Mungu unasema utanibariki, wewe unasema utanipatia mtoto, na bado nimeona yule hapo kwangu atakayerithi sio yule ambaye wewe uliahidi, sio kile ambacho uliniambia na nikakuamini. Lakini Bwana akamweleza ya kwamba mimi nitatimiza kile ambacho niliahidiana na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na hofu, alikuwa anaogopa, lakini Bwana akakuja akampa neno lake, akamwambia usiogope, maana mipango yangu kwako ninataka niitimize kama Mungu vile nilivyoahidi. Akamwambia Ibrahimu, katika mambo haya surrender to me, surrender your case to me, nipatie maneno hii, nipatie nafasi nishughulike, kwa sababu mimi ninakujua Ibrahimu, unaniamini, na katika hii ya kwamba wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Yewe mpendwa, katika mchana wa leo, Mungu anataka umwamini. Mungu anataka utembee na yeye. Mungu anataka umwaminie mambo yako, kwa sababu yeye ni thawabu. Wewe utakuwa thawabu kubwa sana kwa Mungu, ambavyo anataka kukupatia reward ile anataka kukupatia. Chombo cha kupokea ni imani yetu katika jina la Yesu. Wakati utamwamini Mungu, chombo cha kuamini Mungu, wakati utafika katika masumbuko yako useme sasa nimechoka, sitaki kusumbuka tena, sitaki kujisumbukia, nataka kuona kazi ambayo Yesu alisema. Maana katika msalaba alisema yote imekwisha, lakini leo bado kuna vitu ambavyo vina hang around katika maisha ya watu, na bado wanaendelea kupigana vita. Wameingia katika imani, wameingia katika wokovu, na Yesu alisema yote yamekwisha, lakini bado unakuta kwamba unang'ang'ana, unapigana vita katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka umwamini habari zako na usurrender mbele zake, ili akaweke deposit ya ufalme wa Mungu ndani yako, ili ukaelewe ya kwamba wokovu huu uko na neema inayosaidia watu katika jina la Yesu. Wokovu huu unabadilisha katika njia ya kuamini Mungu, katika njia ya kumtegemea Bwana. Wokovu huu unaweza fanyia mtu mambo ambayo hakufaa ayapate, anayapata. Kwa sababu nini? Kwa sababu wokovu wa Bwana umeshaingia na nafasi ya Mungu ameichukua kwako, ukamwamini na yeye akaachilia vitu katika ulimwengu wa roho zikafika kwako katika jina la Yesu. Kile ambacho Bwana anatuuliza, anatuuliza kwamba tutembee na yeye, anatuuliza kwamba tunyenyekee chini ya mikono yake, ya kwamba akaweze kutubeba na kutupeleka katika umbali ambao anataka tufike katika jina la Yesu. Ya kwamba akamwambia huyu mzee, usiogope, maana kujisumbukia kwako ni bure kama Mungu hayuko ndani. Mambo yako unapofanya ni bure kama Mungu hayuko ndani. Unajua kuna milango inafunguka wakati neema ya Kristo inaingia katika maisha ya watu. Kuna vitu ambavyo vinatoroka, kuna vitu ambavyo vinaanguka wakati neema ya Kristo imeingia katika mahali ambapo watu wanaishi katika imani. Bwana asifiwe sana. Maana Kwamba hata mlango ule wa mbinguni utafungukia wale watu ambao watakuwa wameoshwa mavazi yao kupitia kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Kwa hiyo wanapoamini, wale wameamini katika utakaso, Biblia ikatuambia heri mtu yule ambaye Bwana hakumhesabia dhambi. Kwa hiyo wanapotakaswa kwa hiyo damu, inawapatia kibali cha milele ya kwamba kisimame mbele yao, hakuna mlango utakaofungika. Mungu amebeba maisha ya sasa, hata yale yanayokuja bado anataka yaishi kwako, na anataka kuridhisha wewe mambo makubwa. Akamwambia Ibrahimu, wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Kwa sababu gani? Alikuwa amemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, utakapoomba kwa imani, utakapomtumikia Mungu kwa imani, utakapofanya mambo katika imani, Bwana atapendezwa na wewe na ataachilia milango yako itakaa wazi katika jina la Yesu. Utakapozoea kutembea katika imani ya Mungu, Mungu aliye hai, maana yeye yuko na anafanya kazi hata leo. Katika jina la Yesu kuna uwezekano akupeleke mbali sana katika muda mfupi sana, katika jina la Yesu. Maana Mungu yeye kipimo chake sio kama wewe vile unawaza, sio vile mimi nafikiria. Yeye ako na yake ambaye ameiweka ya kwamba wote wanaoingia hapo watapata neema ya kuwasaidia katika wakati wa mahitaji, katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, ya kwamba tutakapojua kunyenyekea kwenye imani, Bwana atatusaidia na atatupigania katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6 tutasoma na wa 7. Biblia inasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kuna jambo mwenye imani anaambiwa hapa atalifanya, ya kwamba atanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akaweza kumkweza katika wakati wake. Na Biblia inaendelea kusema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu yeye anashughulika sana kwa sababu ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani we have a caring God. We have a caring Father. Our God anashughulika sana kwa sababu ya maisha yako, anashughulika sana kwa imani yako, anashughulika sana vile utaendelea, lakini anakutafuta na anakutumia neno, anakuambia you surrender your life to God, ya kwamba upeane maisha yako katika mikononi mwake, umwaminie shughuli zako, ya kwamba umwaminie mambo yako, ya kwamba kile ambacho kinakusumbua kiondoke. Angalia mstari wa 7 inasema nini? Inasema kwamba mpendwa, ya kwamba inasema neno la Mungu, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Mungu anajishughulisha na mambo yako. Kumbe Mungu anashughulika dada juu ya maisha yako, vile utafaulu, vile utatokea. Kumbe Mungu anangoja wewe umpatie fadhaa za moyo wako, kile kinakusumbua anangoja umpatie nafasi katika maisha yako. Anasema mkimpatia fadhaa zenu zote, haleluya, tusibakishe hata moja, ya kwamba katika imani tumpatie Mungu nafasi katika mioyo yetu, tumpatie mizigo yetu, maana anashughulika, anashughulika vile utasonga.
Nafasi katika maisha yako, katika moyo wako, katika akili zako. Mpe Mungu nafasi, mwamini Jehova, maana anashughulika katika maisha yako, anashughulika katika moyo wako, ya kwamba anataka unawiri, anataka usimame. Angalia, Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe ni thawabu yangu kubwa sana. Haleluya, nitakusaidia. Biblia ĩkũyuga nĩngũgũteithia tondũ wewe ni wakwa. Haleluya. Atakusaidia kwa sababu wewe ni wake. Atakuongoza kwa sababu wewe umemjua, wewe umemwamini, na katika moyo wako masumbuko yote umeamini, mizigo yote ya kwamba utampatia yeye abebe mizigo yako, kwa sababu yeye anashughulika vile utafaulu katika jina la Yesu. Mungu akumwambia, anatuambia mchana wa leo ya kwamba usimpe kidogo kidogo, yaani tumpatie fedheha zetu zote. Kwa hivyo unaweza kuwa umempatia kiasi, umempatia hata mzigo kiasi, umempatia kubebe vitu fulani, lakini vitu fulani unaona ni wewe unafaa kushughulikia, hiyo nitadili nazo, lakini Mungu nitampatia hizi, maana hizi ndizo nataka ashughulike. Lakini anasema fedheha zetu zote tumpatie, kwa sababu anashughulikia mambo yetu. Haleluya! Kumbe Mungu anashughulika mahali fulani. God is not idle. God is working. Mungu ako mahali anafanya kazi, anashughulikia wenye imani, ahakikishe kwamba wamesimama katika mioyo yao, ahakikishe kwamba wamefaulu katika maisha yao. Anataka Bwana ya kwamba akufungulie mlango, mlango upitie ambao utauona utukufu wake katika jina la Yesu. Unaweza kuwa umesumbuka, unaweza kuwa umepitia majaribu, umepitia mambo ya hii na hii na ile ingine, bado neno la Bwana linasema usiogope, kwa sababu Mungu ni Mungu wako. Just believe in God. Mwamini Mungu kwa sababu anashughulika katika mambo yako katika jina la Yesu. Kanisa, tuko na Mungu anayeshughulika. Tuko na Mungu ambaye anatujali. Tuko na Mungu ambaye anaweza kusikia maombi wakati tumemuomba katika njia ya imani, wakati tumefanya katika njia ya imani, tukitembea katika imani, tunaweza kumwona Baba wetu akitusaidia, akitupeleka katika level za maisha katika utukufu wa jina lake. Na katika mchana wa leo, wewe mpe fadhaa zako zote. Sijui nini kinakusumbua moyoni, sijui ni nini kinakufanya kinakukosesha amani. Maandiko inasema mpatie fedheha zako zote. Jambo la kwanza, nyenyekea chini ya mkono wake huyo hodari. Mwelewe ya kwamba katika imani yako ya kwamba I carry the name of Jesus, nimelibeba jina la Yesu lipitalo majina yote. Na utakaponyenyekea chini ya uweza huo, haya mambo mengine utakapopeana kwake, yeye atakusaidia katika jina la Yesu. Huenda umesumbuka, huenda umegonga milango, huenda umetenda mambo mengi, lakini unahitaji neema ya Kristo ikupatie nafasi ya kutoka sasa katika masumbuko, katika mahali umepigana. Unahitaji neema ya Kristo ifungue mlango huo, na wewe ukauone utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Mungu ambaye tunamwamini, yeye ni Mungu wa jana, leo na hata milele, habadiliki. Yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Habadiliki kamwe. Alivyofanya bado anafanya. Mambo ambayo ameahidi bado anatimiza. Mambo ambayo ameahidi kanisa bado anayafanya. Lakini anataka kwamba kuwe na mtu mahali fulani uwe wa kuamini Mungu, uwe wa kumwaminia mambo yako. Usiweke nini 50-50, uweke yote. Anasema mpatiane fedheha zenu zote, ya kwamba maana anashughulika kwa mambo yenu. Haleluya! Kumbe kuna Mungu mahali fulani anashughulikia wapendwa, anashughulikia hizo hali zako. Unajua shetani ndio analeta hofu, analeta mashaka, anakuambia haiwezekani, lakini kumbe Mungu anasema wewe kuja Unipatie hizo shughuli zote na mimi nitadili nazo kama vile umefika. Ukiniamini utaona utukufu wangu. Bwana asifiwe sana. Unajua katika kitabu cha wacha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka, pole, Luka 8 mstari wake wa 43. The book of Luke. Maandiko matakatifu inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba neno la Mungu linasema kuna mwanamke alisumbuka, alikuwa na uoga kwa sababu damu ilimtoka. Miaka mingi alitokwa na damu na hakuwa na msaada. Alijaribu kwa waganga, alijaribu kupeleka pesa kwa matibabu, haikuwezekana. Akatumia pesa zake zote. Inaonekana alikuwa tajiri na alikuwa anafanya mambo katika ufalme wa Mungu, lakini aliendelea kutafuta uponyaji, akaendelea kutumia pesa, akaendelea kusumbuka kwa waganga wengi na hakupata uponyaji. Maandiko inasema siku moja akaamua kushika imani, akaamua ya kwamba katika jina la Yesu leo ninaenda nikaguse Bwana wangu. Siku moja akakata shauri. Alikuwa amesumbuka, alikuwa ametembea siku nyingi, lakini siku hiyo akasema ya kwamba leo ninashika imani, ninaenda kwa mkutano huu, ya kwamba nitagusa vazi la nguo ya Yesu leo, na nitakapoigusa ninaamini ya kwamba nitapata uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba ninaamini ya kwamba leo katika mkusanyiko wa watu wengi, mimi shida yangu imenichosha. Akasema sasa fedheha zangu zote naenda kuzipatia Bwana, mambo yangu yote naenda kuachia Bwana Yesu. Akasema leo sitaki kurudi nyumbani nikiwa na shida hii. Leo nataka nishike imani ya kwamba ninapotoka hapa ninaenda nikiwa mzima. Na maandiko inasema ya kwamba akaponya, akaingia. Kulikuwa na watu wengi, lakini yeye katika njia ya imani alisema ya kwamba nitakapogusa tu vazi la Yesu ninajua nitapona. Na leo nataka nimwamini Yesu ya kwamba nitakapogusa tu vazi lake aniponye. Na maandiko inasema kwamba huyu mwanamke alipona. Haleluya! Mwanamke alipona na kukawa na mambo, kwa sababu sasa hapa Yesu amesikia nguvu zimetoka. Hey, haleluya! Nguvu za Yesu zinafanya kazi. Amen. Kumbe nguvu za Mungu ni nguvu mingi.
Arĩ na hinya nginya nguo-inĩ ciake. Yani unaona huyu mwanamke anagusa tu nguo, anaenda kugusa nguo, kumbe huko bado zipo zinatoka katika nguo za Yesu zinaingia, mwanamke anapona. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba alipopona kukawa na mambo sasa. Yesu anasema kuna mtu amenigusa hapa, na mkutano ni mwingi, hata Petro akashindwa kuelewa hii maneno, akaanza kusema, Bwana, na unaona vile watu ni wengi, unaona vile watu wamejaa hapa. Sasa wewe unauliza nani amekugusa? Watu hawa wote wamejaa hapa, wametuzunguka, ni halaiki ya watu. Unaweza kuuliza swali kama hili, ni nani amekugusa? Yesu akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Amen. Kuna mtu alikuwa amemgusa katika imani. Kuna mtu alikuwa amegusa Yesu pindo lake katika njia ya imani, na ametoa nguvu, amepokea kile ambacho kilikuwa kimemsumbua miaka mingi, amepokea kile kitu ambacho alikuwa ametafuta miaka mingi, kile kitu ambacho amelilia miaka mingi, kile ambacho kilimsumbua miaka mingi, alikuwa amekitoa ndani ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Yesu akasema hapana, mimi nasema kuna mtu amenigusa hapa, kuna mtu amenigusa hapa. Petro, acha kuninyamazisha, kuna mtu amenigusa hapa, na huyo mtu ni mmoja. Haleluya! Hakusema watu wamenigusa, alisema kuna mtu amenigusa, kwa sababu mama alipoumia katika mambo ambayo alikutana nayo, alikutana na shida nyingi ambazo zilimuudhi, alikutana na matatizo, ugonjwa huu ulikuwa umemuumiza, akasema sasa fedheha zangu zote ninampatia Bwana, mzigo wangu wote nampatia Yesu leo, na ninaamini ya kwamba nitakapogusa tu vazi lake, oh, ninataka Bwana akaniponye. Maandiko inasema ya kwamba alitokea yeye, hata katika mkutano huo watu walikuwa wengi, lakini alitokea alipoona hii maneno haiwezi kuvunjika, kumbe Yesu ananijua, nimemgusa. Haleluya! Kumbe ukigusa Yesu kiimani, Yesu atajua umemgusa. Ukigusa Bwana, kumbe atajua umemgusa. Bwana asifiwe sana. Hata katikati ya watu wengi, wakati utagusa Bwana, mambo yako itabadilika. Mambo ya imani sio siri. Utakapogusa upindo wa Bwana, lazima kuna kitu kitakuja ndani yako ambacho kitaleta utofauti, na wewe utakuwa mshahidi na utakuwa mshuhuda ya kwamba Yesu amekutembelea katika jina la Yesu. Ya kwamba akasema niko hapa Bwana, nimetokea, niko hapa, ni mimi niliyekugusa. Amen. Ni mimi ambaye nimekupatia shida yangu nibebe, ni mimi nimekupatia mzigo huo, umenisumbua miaka mingi, nimetafuta uponyaji miaka mingi, lakini leo nimeamua katika jina lako Yesu ya kwamba ukaniponye, shida hii ikatoke kwangu, shida hii ikatoke kwangu, ndio maana nimekupa mzigo huu. Maandiko inasema Yesu akamkazia macho, akamwangalia, akamwambia, binti, jipe nguvu. Haleluya! Kwa maana imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, enda kwa amani. Haleluya! Kwa hiyo imani ikifanya kazi, utakapoamini Mungu, utakapotoka songa katika kiti cha enzi, uguse pindo la vazi la Yesu, mambo yako yatabadilika kabisa. You never be the same again. Hautakuwa yule tena. Kwa nini? Kwa sababu anayekutana na Yesu kuna kitu Yesu anamfanyia katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo yamekusonga, kuna mambo yamekufinya katika imani, umejaribu kuendelea kupigana nayo. Ninakwambia katika mchana wa leo, surrender to God, mpatie Mungu nafasi katika moyo wako, katika maisha yako, na yeye atayeyusha hizo hali katika jina la Yesu. Ana uwezo wa kukubebea mizigo yako, ana uwezo wa kukurejeshea kile ambacho adui ameiba. Huyu mama alisumbuka, alilipa pesa. Maandiko ikisema alilipa pesa zake zote, alisumbuka. Alijaribu zile mahospitali zina majina, alijaribu wale watu wanajulikana, hawa ndio wanadili na hii issue, specialist, ilishindikana. Lakini alipokuja mwana wa Mungu, amen, alipokuja Yesu Kristo, alipokuja akasema nitashika imani sasa, Nimejaribu kwa staili nyingine, lakini leo nataka tu imani iniponye. Nataka nimwamini Yesu akanisaidie. Haleluya. Nakwambia mpendo, usiogope. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni ambaye ana uwezo, ambaye ana nguvu, ambaye anasuluhisha hali za watu. Utakapomwamini, utakapompa nafasi, Bwana anaweza kukusaidia. Kile ambacho kinakukosesha ni kwamba bado uko na uoga. Hauoni hii kitu kama inaweza enda, hauoni hii kitu kama inaweza badilika, bado unaogopa, unajadiliana wakati umeenda na kwa Mungu bado na, lakini hata huyu Ibrahimu alisaidiwa na Mungu. Unajua hiyo ndio kitu shetani anatumia sana, analeta hofu, uoga, wasiwasi. Hiyo kitu itatendeka kweli? Na nimeomba lakini imani inatenda. Haleluya. Imani inafufua hata wafu. Imani hakuna kitu inashindwa, kwa sababu Yesu ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka. Na katika msalaba, alipobeba msalaba, alisema yote imekwisha, ya kwamba sasa nafasi ni kwetu, tumebaki tuamini katika yeye, ya kwamba kuna uwezekano, kwa sababu anasema yote imekwisha, lakini bado tunaona kuna tuvitu inatusumbua, na hii ndiyo shetani anatumia ili atulete chini. Lakini yule mama alisema leo enough is enough, ninaenda kwa hiyo mkutano. Kulikuwa watu wengi, lakini yeye mama peke yake ndiye aligusa Yesu. Maandiko ituambie hapa ya kwamba Yesu anataka kumaanisha bado kukiwa na watu wengi, kuna watu wengi ndio, lakini kuna yeye ambaye amechukua nguvu zao. Kati ya watu wa makutano hii Petro, hao wote wamejaa hapa, unaniambia pengine huenda kuna watu wengi waligusa Yesu siku hiyo, anapita katikati yao, walimgusa, lakini kwa sababu hawakutaka chochote kutoka kwake hawakupokea. Lakini huyu mwanamke alikuwa na ameshika imani. Maana hapo ndipo nimeona neno linasema Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Haleluya. Ya kwamba imani yako, hapo ndipo akajiconnect mwenyewe na mambo ya kiungu, akasema leo siendi kutoka kwa mkutano wa Yesu kafu, naenda nyumbani nikiwa na suluhu yangu imejibiwa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kanisa, kuna Yesu ambaye anataka umpatie fedheha zako zote, na yeye atashughulika kwa mambo yako, atashughulika kwa mambo ambayo unapitia. Mama alizunguka. Ukitibiwa na pesa ishe yote, hii ugonjwa hii si kwa rahisi. Lakini Biblia inasema mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Na wanaomwamini, wanaompatia nafasi, yeye anakuwa Mungu kwao katika jina la Yesu. Anaweza kubadilisha, Mungu anaweza kubadilisha. Mahali pana ugumu alete wepesi. Mahali hapana uwezekano, Mungu anaweza leta kuwezekana. Mahali kuna ugonjwa, anaweza kuleta afya. Kwa yule ambaye anamwamini, kwa yule ambaye anamtegemea. Katika mahali ambapo pametoka ukuta umebomoka, anaweza kujenga ukuta mpya. Lakini ni nani? Mtu mwenye imani ambaye atapata mambo haya katika jina la Yesu. Mtu ambaye ataamua katika moyo wake kumwamini Mungu na kumtegemea katika mambo yake. Bwana atatusaidia, atatupeleka katika viwango, na siku moja tutatoa ushuhuda katika jina la Yesu. Ilifika wakati siku moja Ibrahimu akamuona sasa Isaka wake, baraka ambayo Bwana alikuwa amemwahidi, na akamwambia usiogope, kwa sababu wewe ni thawabu yangu. Niko kazini, ninatayarisha hicho kitu bado tutakutana hapo mbele. Haleluya. Mungu bado ako kazini, anatayarisha kukupatia hiyo kitu unatafuta. Just matter of faith na unyenyekee, ujue ni yeye anayepeana. Yeye ndiye anapeana hivi vitu. Mungu ndiye anapeana uwezo, ndiye anapeana neema, anapeana mamlaka, anapeana kile ambacho kitu ambacho kikutufaa sisi tukapewe katika jina la Yesu. Haleluya. No tukio wa magegania ule watu honokirie, yani the grace that saved us. Bado hiyo neema Mungu ako nayo.
Ukimwamini ana uwezo kukubeba na kupeleka katika hatua nyingine. Unaona huyu mama akisimama sasa akiwa ametendewa, akiwa sasa na ushuhuda mpya, akiwa katika hali sasa. Sasa hakuwa anaenda kutafuta daktari tena. Hiyo alipokutana na Yesu mambo ilikuwa kalas. Hakuna kwenda mahali ingine. Na alikwenda nyumbani na kumtukuza na kumsifu Bwana. Haleluya. Oh, kumbe kuna wakati wa kupumzishwa. Wakati utakutana na Mungu, wakati utakutana na neema yake, wakati utakutana na rehema zake, utakuwa mjasiri. Katikati ya watu wengi, kumbe mama ndiye anatokea tu. Anashindwa leo tena nini? Yaani kutaenda namna gani na mimi ndiye nilimgusa. Kumbe huyu Bwana anajua watu wanaomgusa. Wacha tu Mungu akatujue, akatuone, kwa sababu katika moyo wanadamu kuna kitu Mungu ameweka katika moyo, na katika connection inafanyika wakati utaamua katika maisha ya rohoni kumwaminia Mungu mambo ambayo watu wengine wameshindwa kumwaminia. Wakati utatoka wewe mwenyewe utasema I will trust God, nitaamini Mungu, nitampa nafasi ambayo watu wengine, hata kama tuko katika ushirika huu, kuna mtu anaweza fanya uamuzi wa tofauti ya kwamba mimi kwangu ninajua mtete, unajua mtetezi wetu yu hai. Haleluya! Ya kwamba Mungu yupo na anatembea na watu sawa sawa na vile wanamchukua. Ndio kuna mtu mmoja wa imani zamani alisimama na Mungu, alitetea nafasi yake kwa Mungu, ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Siku moja ndio alisema, nilikuwa nasikia Mungu yupo, nilikuwa nasikia ushuhuda, pengine alikuwa anasikia ushuhuda kanisani, watu wasema nimetembelewa, nimeonekaniwa juzi, Baba wa mbinguni amekuja kwangu amenisaidia. Lakini yeye katika imani alikuwa amejua Mungu yupo. Hata katika wakati wa shida zake alijua Mungu yupo, na akasema mtetezi wangu yu hai, na siku moja ninajua hata kama nitakufa. Akasema kwanza, hata kama mwili yangu itakufa hii, najua tutaonana na yeye. Haleluya! Alikuwa na imani katika Mungu. Na 42 ya Ayubu inasema mstari wa 5 ya kwamba Mungu alipokuja Ayubu alienda akasema, niĩ ndĩratũraga njiguaga Ngai ũhoro waku, no rĩu nĩngwĩyoneire na maitho, ya kwamba nilikuwa tu nasikia habari zako, lakini sasa nimeona habari zako kwa macho yangu. Unajua, wakati wa kushika imani na kungoja kile ambacho kitatarajiwa na Mungu, kuna uwezekano upite katika habari ya kupata matatizo hapa na pale, lakini usikose kumwamini Mungu kwa sababu bado ako kwa process ya kukutana na moyo wako, ako kwa process ya kukusaidia na kukupeleka into the next level ya maisha yako katika jina la Yesu. Katika mchana wa leo, neno la Bwana linasaidia nikuambie ya kwamba mtafute Mungu kwa imani, mwamini Mungu sana kuliko jana, kwa sababu ako na mipango mizuri katika maisha yako, anashughulika kwa sababu ya mambo yako. Mpatie fedheha zako zote na yeye atakusaidia katika jina la Yesu. Wacha Bwana akakufikishe mahali pa kutoa ushuhuda. Wacha Bwana akakufikishe mahali ya kuona hizo nguvu ambazo zinafanya kazi katika ufalme huu, ya kwamba akakuwezeshe ile hali umesumbuka nayo, unapigana nayo, ukamwambia sasa, take over, I'm tired now, my Lord, my Jesus. Inasema humble yourself before the mighty hand of God, na atakuinua kwa wakati wake. Mpe nafasi Mungu katika moyo wako, katika maisha yako. Tafuta yale ambayo neno limeahidi, yale ambayo Mungu amesema, yatafute sana. Tia bidii kutafuta ni nini Mungu amesema kunihusu, ni nini ambacho kinakataza milango yangu kuenda na kufunguka. Maana Biblia ilianza kusema ya kwamba heri ni mtu yule Mungu asiyemhesabia dhambi. Kwa hiyo kama hakuna dhambi, basi tu watakatifu, ile vitu tunang'ang'ana nayo tunafaa kupokea katika jina la Yesu. Imani yetu inafaa kutuponya, imani yetu inafaa kutupeleka mbele. Tunafaa kupokea uwezo kutoka mbinguni, kwa sababu tumelibeba jina, jina la uwezo, jina la mamlaka katika jina la Yesu. Mchana wa leo, wewe umekufa moyo, Wewe ambaye hauoni mbele, bado neema ya Bwana ingalipo, msaada wa Bwana bado ungalipo. Anataka umwamini, anataka umtegemee, maana Bwana kwako atakuwa wa karibu, hatakuwa Bwana wa mbali. Na kwa sababu wakati umesonga, nataka tuombe katika jina la Yesu. Nataka tumuombe Mungu wetu, tumwambie atusaidie ya kwamba atutie nguvu, atuimarishe katika hatua za imani, kwa sababu kuna kitu unaweza amini Mungu akifanye katika njia ya kipekee ambayo atabadilisha hali na mambo yote itabadilika katika jina la Yesu. Yote yanawezekana, hata yale ambayo hatujayaweza, kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, hallelujah, before you. Tuko mbele zako Bwana. Hakuna.